Hello, naitwa Paul Magola, ni business coach, mshauri wa biashara na ujasiriamali, na kama ndo kwanza unaungana hii channel, hii ndo channel namba moja kwa ajili ya wajasiriamali, wafanyabiashara, lakini pia na watu wa aina mbalimbali. Na leo hapa kwenye Fumbuka Entrepreneurship TV uko na Paul Magola, mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume, na niko na mgeni wangu. This guy ni rafiki yangu wa tangu utotoni sana.
Yeah, long time.
Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kujilipua na kufanya zaidi ya kawaida. This guy ni mtu ambaye amezaliwa Tanzania, amekulia Tanzania, lakini baadaye kiasi fulani akawa ameamua kujilipua kwenda kuishi maisha mengine kwenye nchi za watu. Nitamkaribisha hapa. Lengo na mazumuni la wewe kukuletea huyu mtu mkubwa, mtu mheshimiwa hapa, mtu muhimu hapa ni kwamba uweze kufigure it out kwamba ni jinsi gani wewe unaweza ukapitia wapi kuweza kutimiza ndoto zako, na lengo na mazumuni of course la Fumbuka ni kukufumbua wewe kuweza kuona fursa mbalimbali zilizopo nchini, duniani, East Africa, Africa. Kama unavyojua Afrika sasa hivi ni bara lenye nchi 54 ukijumlisha na South Sudan ni 55, kwenye population ya watu kama bilioni 1.4. Sasa basi, tunajua kabisa kwamba vijana ni asilimia 63 ya population ya Afrika nzima kwenye bara zima. Ukiangalia kwa East Africa tuko milioni 160 na milioni 176 kwa sasa hivi kwa East Africa population. Sasa basi, kitu ambacho ninachokitaka tu ni kwamba how can you localize this all statistics to yourself, to your development, to your business, to your talents, to your whatever that you want to do, that you are gifted to do. Leo niko na huyu mgeni kutoka USA. I don't know kama niweze kumtambua kama Marekani, lakini pia najua ana uraia wa nchi mbili, kwa sababu ni mara nyingi anakuja hapa anakaa kama miezi miwili, huyu anapotea. Kabla sijaweza kusema, hapa niko na mtu mwenye utambulisho wa vitu vingi sana. He is an entrepreneur, ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara, ni mshauri, ni CEO and director, ni founder wa kampuni kadhaa ambazo atakuja kuzielezea hapa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao we belong to the same place. He will mention at the beginning, at the end mimi nitamuulizia swali fulani, alafu na ile sehemu mimi na yeye, I don't know why, but I will explain this is so deeply.
Yeah.
Watch, keep watching. Kama ndo kwanza unaungana hii channel, please subscribe hapo chini uweze kupata contacts, details na vitu vingi vya kuweza kukusaidia kuweza kufungua ubongo wako. Mimi naitwa Paul Magola. Karibu sana kaka.
Ewa, nashukuru sana.
Mambo vipi?
It was nice to meet you again.
I do not know what the exact name can I call you.
Hapa.
Nikuite mwana kwetu, nikuite Masai, nikuite Marekani, Mr. Washington as I used to do.
Yeah, so
Nikuite Mr. Dallas, Texas. I know at the first mwanzoni kuna ishi Dallas, Texas, but before hujahamia Washington.
au Mr. Washington. Yeah.
Lakini pia nikuite Mr.
Mr. Dallas, Mr.
Shoshana Africa.
Shoshana Africa. You know, kadri mtu yeah, kadri
You have so many names. Nataka utatuambia kwamba kitu cha kwanza ungependa kuwa recognized kama nani according to the position that you own, lakini pili, ningependa utuambie what's the most important for a particular person to do multiple stuffs, kufanya vitu vingi vya aina mbalimbali.
Okay. Yeah. Yeah.
Yes, karibu sana.
Thank you so much. Nafurahi sana ndugu yangu kuwepo hapa kwenye Fumbuka.
Yes bana, hebu nipe hug bana, jamaa ananukia Marekani Marekani.
Kwenye hii Fumbuka bwana, eh? Kwenye Fumbuka bwana.
Yes kaka,
Sasa asante sana kuwepo hapa, na mimi napenda zaidi kutambulika kama mwana kwetu.
ndio,
Kwa nini?
absolutely,
Kwa sababu nilipogundua kwamba nina vitu vingi, nikaona nitafute moja ya kunitambulisha.
ndio moja ya kubeba vile vitu vyote,
Yes, sasa maana ya neno mwana kwetu ni mtu wa kwetu, mtoto wa kwetu, mtoto wa nyumbani.
ndio, yeah, ndio,
Lakini pia imetokana kwamba wakati naishi Marekani nitafuta kitu ambacho kitasababisha watu wengi wajue kwamba sisi ni pamoja, tuko pamoja, ni wamoja ya kama Afrika.
Ndio kama Afrika sasa.
Kwa hiyo mimi Mkenya akiniona mimi ni mwana kwao, mtu wa Uganda akiniona mimi ni mwana kwao. Ukisema mwana kwetu,
Nimeona kuna kipindi fulani pia ulifika wakati uko unatoka, ulikuwa unatoka, I don't know kama ni Qatar, kama ni nini, ni Amsterdam, ulishuka Kenya.
Yeah, nilikuwa natoka Marekani kupitia Amsterdam nikawa nimeshuka Kenya.
Yes, na nikaona kuna watu pale airport na nini.
Yeah. Wa Kenya nini? Yeah, kwa sababu ndio maana ya mwana kwetu, yani ni jina ambalo halina jinsia.
Okay,
Na mimi mara nyingi hata watoto wangu mimi nimewapa majina ambayo hayana jinsia, kumaanisha kwamba hayana ubaguzi wowote.
ndio ndio ndio, hayana ubaguzi, ndio
Kwa neno mwana kwetu ni neno la ujumla ambalo ningependa kutambulika hivyo, na ndivyo ninavyotambulika hivyo.
ndio. Maybe kuanzia hapo, kuna hizi scandals za mambo ya Za watu siku hizi kumekuja kwenye form, ukitaka kujaza form za kimataifa wanasema ujaze jinsia yako. Kuna sehemu wanasema ujaze kama wewe ni mwanaume au kama wewe ni mwanamke, kama wewe si ni shoga, kama wewe si ni nini hawa mnaita nini hawa lesbian au basha ama si nini, kuna ama huna jinsia.
Basha, yeah.
Yani kumekuja na vitu vingi sasa hivi kwenye fomu za kujaza. How do you define this? Kwa sababu hiyo tunaita watu wa kimataifa.
Well, ni kwa sababu ya swala zima la utambulisho, ya kwamba wanakutambuaje.
Ndio.
Kuna wale ambao hawana jinsia, yani hawataki kubezi kwenye upande mmoja wa jinsia.
Okay.
Sasa hiyo nafikiri ni kwa sababu tu ya nature, lakini sio kila nchi, ni baadhi ya nchi ambazo zinatambua kwamba kuna watu hawana jinsia.
Kuna sababu ya kuwepo iko.
Yaani kuna mtu anajiita yeye ni mti. Sasa kama yeye ni mti, mti wa kiume au wa kike?
Ndio.
Umeona mpaka kwa hiyo watu wameamua kujitanabaisha hivyo, lakini mimi ni mwanaume Masai, Morani wa Kimasai, lakini maana ya kujiita mwana kwetu ni kwa sababu mimi nadili na Waafrika, kwa hiyo napenda hiyo ijulikane kwa namna hiyo.
Ndio. Morani. Okay.
Lakini ukiacha mimi ni Afrika, ni mtoto wa Afrika, ni mtoto wa nyumbani, sio Tanzania.
Yaani manake wewe ni Afrika, sio Tanzania, sio wapi, sio mkoa gani.
Yani naamini kwamba nina vitu vingi naweza kusaidia watu wengi pia, sio lazima wa Tanzania. Kwa hiyo mimi similikiwi na mipaka ya mimi similikiwi na mipaka aidha ya nchi au ya kidini au ya kibiashara au ya rangi au ya kikabila.
Wow. Na kipaji kimoja au na uwezo mmoja. Ndio.
Mimi I'm a multiple thing. I'm something else.
That's very touching.
Sasa
Hopefully some friends from Kenya they are watching. Nimeona Kenya wanatizama sana, wanafuatilia sana channel yangu, lakini pia na kuna nimeona mpaka watu wa nchi zingine ambazo sijui Afghanistan, sijui nani. Sasa I don't know wakati tunapost kwa Kiswahili, lakini kwa sababu pia najua clients wako wa Kenya wanaweza they can learn something from here.
Yeah, a lot of people. Yeah. Yeah, of course, of course.
Yeah.
Whatever they are joining from Kenya, Tanzania, Marekani, ni vizuri sana kuweza katika show kama hii ambayo tunazungumza mambo kuhusu maisha, people will learn.
Changamoto ambayo nilikuwa nataka na maswali kadhaa ambayo ningependa kuweza kuuliza mwana kwetu. Umekuwa na mtu mwenye vitu vipawa vingi sana, na ukiacha mbali ya kwamba kuhusu wewe kuwa superstar kwenye hilo eneo, na najua kwamba superstar wako si I don't know kama umeanzia Marekani kitu unakaa kule Dallas, ama kama uko huku.
No, no, it's just by nature. Unajua kuna mtu hata kama kuna wengine hata hawajawahi kuonekana kwenye kamera, lakini ni superstar wa hapo kwao, wa hapo mtaani.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo superstar is like a nature.
So that,
It is something has to deal with nature. Kwa hiyo yeah, internal is something internal.
okay, it's internal. Yes.
Mtu anazaliwaga nayo tu mzee. Haya makamera si yalikuja juzi, lakini wewe kumbuka hata huko kwenu huko kuna mamtu hapo ni mastaa hapo kwa mwenyekiti, yani yeye mkifika, kwa mfano nilikuwa nimeenda Kisesa hapo, nilikuwa natafuta kiwanja, nikaambiwa nitafute jamaa mmoja, yeye ndio superstar hapo kwenye hiyo eneo.
Yeah. Tulizoea tunawajua tu watu. Yaani unalijua tu hata kama jina na nini kila kitu unakuwa unakijua. Kwenye hiyo eneo.
Yeah, so kwenye kila eneo kuna gwiji hapo. Sasa mimi ni gwiji ambao kwa sasa hivi nimespecialize sana kwenye masuala ya safari za kimataifa na ushauri wa masuala ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo nimebase nayo.
Okay, kwa maana kusaidia watu kama mtu anataka kusafiri kwenda nchi zingine.
Yeah, mtu anataka kusafiri, mtu anataka kuwekeza kwenye nchi zingine, mtu anataka kuondolewa hofu ya kusafiri, kwa sababu kikubwa sana kinachowanyima Watanzania fursa ya kusafiri sio umaskini, ni hofu ya safari, fear of unknown, fear of traveling, ile hali ya kusema kwamba mimi Marekani sina ndugu, sina shangazi, nani atanipokea airport?
Ndio. Ndio. No.
Unaona mpaka hapo.
Though inahitaji moyo.
Sasa hiyo ndo kitu kikubwa sana ambacho kinasababisha watu pia wasifanikiwe, sio tu kwenye safari, hata kwenye biashara.
Yeah, hata kwenye maisha.
Yaani unajikuta unaanzisha kitu ambalo halijulikani mpaka lije lijulikane. So ile hofu kwamba hichi kitu hakipo na hakijulikani, wewe ndo founder, mpaka uje utengeneze mizizi, bro, it takes so much time.
Ni kipengele Waswahili wanasema.
Kipengele kikubwa sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sana mimi nadili nacho sana. Kwa hiyo ni consultant wa masuala ya safari, lakini pia masuala ya investment kwenye foreign countries.
Mwanzoni nakumbuka tuliwahi kutoka hapa Tanzania mimi na wewe na tukakaa Burundi miaka fulani. I don't know kama bado nakikumbuka pia Kirundi back in the day, tulikuwa bado sana.
Back in the days, like ilikuwa kama mwaka 2010. Yeah.
Yes, tulikuwa ni bado sana ni vijana sana. Lakini bahati mbaya of course mimi niliumia sana kwenye yale maisha ambayo tuliishi. Unajua kumbuka kuna kipindi fulani Burundi tulikula ugali na chumvi eh.
Yeah.
Alikuwa tunakula ugali na avocado, wanaita maavocado. None humu Tanzania maavocado, avocado parachichi zile.
Mavakae.
Alafu tunakula ugali parachichi. Sasa dakika za mwisho tunakosa hela ya kununua parachichi.
Yeah, mzee.
Nakumbuka tulikula ugali na chumvi. Na ikawa kwa na muda mwingine na maji, lakini maisha yakaendelea.
Na ingine siku ingine tukala na maji, chumvi iliisha. Maji yakawa maziwa, tunakunywa kama ndo maziwa.
Yes, na To me iliniumiza sana ile, lakini kitu ambacho kaja kunisikitisha kingine, mara yako ya kwanza kujilipua, kumbuka tulikaa pamoja ukasema mimi I have to go.
Yeah, I have to go. I have nobody to.
Kaambia what you going to do, unaenda kufanya nini utakapo haya umefika vu unafanya nini?
Mimi nikaambia mzee, mimi nikaambia
Lakini yeye kwa kweli unakosa la kusema nitafanya nini, lakini mwisho unasema mimi naenda.
naenda. Yeah.
Mwisho wa siku nikamwambia mwanangu nenda, lakini kuwa makini kwa sababu mimi I will pray for you. Na of course mpaka unaanza kuondoka, nilikuwa niko naangalia zile picha huko, ulipita Dubai, Qatar, ya umepanda tena ndege pale, nikaona zile picha na nini na nini.
Ilikuwa Qatar.
Kwa mimi moyoni nilikuwa nasema sasa huyu mtu anaondoka anaenda sehemu hamna ndugu, hamna kaka, hamna shangazi, hamna nini, hamna nini. Na tumeshawahi kujaribu mimi na mimi am a witness kwa sababu mimi ni shahidi kwenye hiyo lifestyle.
Yeah, tushaijaribu kwenda Burundi ikala kwetu.
Na Kirundi hatujui. Tukiongea Kiingereza hawajui Kiingereza, ukiongea Kiswahili hawajui Kiswahili.
Hawajui.
Mwisho wa siku nakumbuka unakutana na mtu Mtanzania, unapiga neza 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 neza, yani neza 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 neza, murakoze murakoze.
Uko Mtanzania. Neza neza urakomeye.
Sasa mtu anakuuliza swali, wewe unapiga tu murakoze murakoze, wewe murakoze nawe cyane cyane.
Urakoze, yeah.
Sasa mwisho wa siku jamaa akatutambua kama wazee wa murakoze neza neza neza.
Yeah. Yeah, it was really fun.
Sasa it was really fun, lakini kitu ambacho mimi bado sijapata na hisi na mtazamaji hapo wa channel nataka kujua what it takes, yani how it pains kutoka Tanzania, nchi yenye amani, matunda, ziwa, vyakula, kila kitu kipo, kwenda sehemu yenye usafiri sometimes inakujaga mpaka milioni 5. Ukiangalia kuna kipindi fulani tiketi ya kutoka hapa kwenda Marekani inafikiaga mpaka milioni 5 kwenye season fulani fulani, na kuchukua ile hela na kujilipua
Mimi wakati ule naenda mara ya kwanza, mimi wakati ule naenda mara ya kwanza nilipa milioni 7.
milioni 7 one way.
Milioni 7 tiketi. Yeah, no, it was two way.
It was two way, okay.
It was two way, but it's a lot of money.
Maanake milioni 3 na sehemu.
Tatu na sehemu. Well, jambo la kwanza kuna kitu umeongea hapo kwamba tulipoenda Burundi walikuwa hawajui Kiingereza na sisi hatujui Kirundi.
Na hatujui Kirundi.
Moja kati ya vitu vya msingi sana mtu anapotaka kusafiri ni lugha, kwa sababu lugha itakupa barrier sana.
Yes.
Kwa mfano, kuna watu wanataka kwenda labda nchi kama Ujerumani, ambapo Ujerumani lazima ujue kuongea Kijerumani.
Ndio.
Kwa ushauri wa kwanza kabisa ambao nitampa mtu kwa kujibu swali lako la what it takes kwa mtu kuacha mema, matunda, amani,
Yes. Kwenda kwanza kudilili upya.
kwenda sasa kuanza sasa kwamba ndo umezaliwa upya sasa pale. Cha kwanza ina takes nini? Language. Language.
You need to understand the language.
Language is a big barrier. Mimi nina rafiki yangu yuko nchi ya Italy sasa hivi, hiyo barrier ya language inamsumbua sana, kwa sababu wajamaa waongee Kiswahili wala Kiingereza, wanaongea Kiitaliano.
Namtesa sana.
Huyu naye hajui Kiitaliano, kwa hiyo inakuwa ni shughuli, hawezi kumove.
Mungu wangu.
Kwa hiyo ndio maana sasa ni vizuri sana kuchagua nchi kama Uingereza ambao wanaongea Kiingereza au Marekani au nchi kama Canada ambao wanaweza kuongea nini?
Yes. Kiingereza vizuri.
Yeah. So kurudi sasa, what it takes, first of all ina take determination, alafu ina take sacrifice.
It takes determination.
Yes, na sacrifice.
Second is sacrifice.
Unapotaka kuacha mazingira ambayo umezaliwa nayo,
Inawezekana sacrifice ni kujitoa sadaka.
kujitoa sadaka. Yeah. Unaacha mazingira uliozaliwa nao, unaacha washikaji kama hivi, marafiki, unaenda unakutana na mamtu yenyewe tu ni friendly.
Na unajua mfano kama sehemu kama Mwanza ambayo tu yenyewe kama yenyewe ni starehe.
Haya mawe tu yenyewe ni marafiki. Yaani hapa kama hauna hata mtu, haya mawe tu unaweza ukayaongelesha marafiki au ziwa hapo ukaenjoy.
Ziwa liko hapa
Sasa unaenda sehemu ambayo unashuka, tamaduni ni tofauti. Nchi za wenzetu mzee, kwanza unashuka tu airport, airport yenyewe na kupiga mkwara kwanza, vitu vya pale umeona, kutoka kama mfano
tofauti. Alafu kingine, kuna siku moja tuliongea kwenye simu, ananiambia mwanangu, kuna Kiingereza tulifundishwa kule shule na tulichapwa mpaka fimbo, alafu nimekaa muda wote sijawahi kukisikia.
kule akifanyi kazi aya
Good morning sir. Nimekuta kwa sema how are you, how are you, how are you, hi, hi, hi.
we kwanza nchi kama Marekani salamu hata haipo. Nchi kama Marekani mzungu anakuja ndo umeingia kazini, anakuja labda anakuletea tu, hamna cha good morning wala nini, they don't have
Eh? Tukagundua nini?
salamu za nini? Unafikiri kuna salamu? Yaani mtu akikupigia simu sijui hey, hey, where are you, hamjaonana ndo kumekucha, hamna cha shikamoo, hey, where are you, I want to see you.
Na ana issue ya muhimu ambayo itakiwa hata basi hata kujulia hali na nini.
Ana issue ya muhimu eh. Kwa hiyo hayo ma good morning sir Mi kwa kweli yani kuna vitu sijai kuviona, unajue Mavingereza vingine ambavyo tunapigwa mpaka na kupigwa, but kule matumizi inakuwa
Huku walimu wa Kiingereza inawezekana mnanisikia.
Kwa kuna vitu vingine ambavyo yani unatakiwa tu ujiongeze.
I will do apologize.
Yeah, kuna mavingereza mengine na mavocabulary mengine lazima tu unatakiwa kujiongeza. So kinachotakiwa kwenye maisha
Umesema zinajaribu kitu hiyo, determination and sacrifice.
and sacrifice, kwa maana ya kwamba kujitoa, sadaka.
Is there anything else hapo?
I don't know what's determination in Swahili.
Kudetermine, yani kama vile kwenye lugha nyingine Kiingereza kingine chepesi ni sawa na vile kuchuja au kama kuevaluate, kama kutathmini.
Yani kujilipua, kutathmini ama kujilipua.
Yes.
So hiyo ndio kitu ambayo inaweza kukusaidia kwenda kwenye sehemu ambayo huna mama yako mzazi, huna shangazi, sawa, huna mshikaji ambaye of course baadaye huna unayemjua na kwanza hamna mambo ya kujuana.
Yes. Ndio. Huna unayemjua na huna anayekujua,
Hata kama unayemjua yupo kule anajifanya hakujui, sijui umenielewa vizuri, kwa sababu life nature ya life kule inakuwa ngumu.
hana habari kabisa. Come on guys, why?
So vitu kama hivyo, lakini pia kingine ndoto.
Ndoto, dream,
Yeah, ukiacha determination, sacrifice, kingine ni ndoto.
the dream, dream to be there, dream to do there, dream to live there.
Yeah, kwa sababu yeah, you gotta be there. Alafu kingine, there is something inside somebody, kuna kitu unakuta kiko ndani yako hakiwezi you don't feel good ukiwa sehemu fulani. Kwa mfano mimi nitakwambia kitu kimoja, mimi naweza moja kati ya sababu zimenifanya mimi kwenda Marekani ni ndoto.
Ndio.
Mimi I like, nilikuwa napenda tu kwenda Marekani.
Okay, ya, nakumbuka vizuri sana.
Yeah, mimi wewe unajua hiyo, nilikuwa napenda tu mimi kwenda si dude Marekani ndo nini?
Kwani Marekani ni nini?
Hey, Marekani huwa
Au Yesu Kristo anaishi pale pale? Kwa sababu mbona hawa jamaa wanavimba sana? Au labda tunaweza kupata namba za Pilato.
sasa kwa hiyo ndoto sasa au na za Nebukadnezar, acha na za Pilato.
Ndio. Nebukadnezar.
Umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha kwamba ninapenda kwenda Marekani, na ndio maana mimi nchi zingine naonaga ni kawaida sana, kawaida tunaona labda naenda kuchukua nini, labda sehemu kama ni za nyongeza, yani kikubwa ni Marekani.
Hizo saa zingine yani ni basi kawaida za nyongeza, za nyongeza yani.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinasababisha mtu asafiri, okay, kwamba ana determine, ana ndoto ya kufika huko, lazima afike huko.
Lazima siku moja niwe pale Amerika.
Yes, lazima afike. Na mimi nikwambie kitu, wakati ninaenda siku zile mara ya kwanza nilikuwa nasema hata nikifika tu mimi uwanja wa Marekani ndio huu, hata nikirudishwa nikiingia kwenye ndege I don't care. Watu wanahangaika, oh mnarudishwa, oh mnarudishwa.
Nimeshakanyaga eh.
Mimi vya kurudishwa wala sijali, this is not my business as long as mimi nimefika Marekani.
None of your business. Wewe ilikuwa ni kufika.
Basi mtaka kunirudisha, nirudisheni, si ndege hiyo hapo, si nimefika, si nimefika.
Kuhusu kurudi wala hata huna kesi sana na hiyo ya kurudishwa.
Nikirudi sitasema nimefika, kwani nilikuwa wapi? Mmenirudishia wapi?
Ya, wewe wanapenda kusema Yankee go home and take me with you.
You know? So vitu kama hivyo mzee, vinaweza kusababisha mtu aweze kufanikiwa. Determination, sacrifice and dream. Ukiwa na hivyo vitu vitatu, alafu kingine sasa ongeza speed ya maamuzi.
Absolutely. Ndio.
Kwa sababu mimi ni wale watu ambao nafanyaga maamuzi very crazy, very crazy.
Fanya maamuzi magumu au adimu.
Me I can decide thing, alafu wote wanaoniangalia hapo kwa huyu jamaa atarudi kweli, atatokea kweli upande wa pili.
Kila mtu aamini na hakubali na hataki hata kuamini.
Unaweza shangaa nipo napita ndani ya mlima hivi, sijulikani kama nipo. Baadaye unashangaa ka kitu kanatoboa, kumbe
Kanakuja kutokezea anakuta ni wewe.
ndo mimi sasa nisha yeah.
Nataka uniambie experience ya Marekani na kwa nature labda ya biashara zako especially hizi ambazo ni za kimataifa na nini. Alafu nilikuwa nataka nianze kujua mfano kama kuna biashara zile ambazo unaweza ukazifanya hapa Afrika, lakini kuna biashara ambazo huwezi kufanya Amerika ama mataifa mengine. Wewe was your experience? Kuna mtu mwingine last time uliniambia kwamba huku watu kuonana ni kipengele kingine, na siku moja nikakupigia nikasema huku kuna wakati mwingine inaweza ikawa ni saa 6 mchana ikaonekana kama usiku, so hauangalii jua kuona muda, isipokuwa huku ndio muda wanauangalia, kwa maana ya kutizama saa, almost everybody on the watch.
Mimi yeah, time, yeah, mfano kwa kipindi cha winter, kipindi ambacho wanaita fall, kipindi ambacho kitoka hapo ndo inaingia winter, unakuta saa 3 usiku mchana kabisa. Yaani sisi tunachoangalia sio giza, mchana vizuri sana, yaani jua lipo na ni mchana hivi, lakini ni saa 3 usiku.
Saa 3 usiku ni mchana.
Umeona
Kwa hiyo unaweza kujikuta umesha ukienda na ile akili ya Kikwete especially ya kilegs and legs na nini na nini, unaenda ku mistake, unaenda kwenye appointment ambayo itakiwa uende
ya giza ya kuangalia giza. Sio unaangalia giza, unaangalia jua.
unasubiria jua.
Umeona bwana? So hiyo number one, kwamba kuna wakati majira yanabadilika, hasa kipindi cha fall, kipindi ambacho ndo watu wanajiandaa kuingia kwenye snow, kwenye winter.
Ndio.
Lakini pia kwa nature sasa ya biashara, mi nafanya biashara kwenye tourism industry.
Tourism industry.
Yeah, mimi na kampuni ya utalii ambayo inaitwa Shoshana Africa Safaris, lakini pia na kampuni nyingine inaitwa Edato Company Limited. Hizi zote ni kampuni za masuala ya utalii. Sasa kwa mujibu wa biashara ambazo mimi nafanya,
Kuna Shoshana Africa na kuna Edato, ambao ni founder ama ni CEO peke yake?
Edato Company Limited, Zote mimi ni founder na ni CEO.
Okay. Congratulations, bro.
Umeona mpaka pale, yani unaanza kitu kutoka huku mpaka ulete kwenye makaratasi mpaka uone ka kitu eti ofisi.
Halafu unarudi sasa ndo kwenda kusimama kule juu.
Mzee.
Founder, kuna kitu watu wana kimistake sana. Kuna founder na kuna CEO. CEO ni mfanya maamuzi wa mwisho.
CEO can be anybody na unaweza ukamuemploy CEO, lakini huwezi kumuemploy, huwezi ukamwajiri founder ndo aje awe founder, lakini unaweza ukamwajiri CEO atekeleze maono.
Yes. Unaweza ukaemploy CEO, absolutely. Huwezi kuajiri founder, ila unaweza kuajiri CEO.
Huwezi, you can't. Yeah.
Na the idea is ukikuta mtu anasema ni CEO, maana yake nini? Amegundua kitu, akavua ufounder kwanza, akaenda kwenda kama kuwa mtu wa kawaida kukianzisha, kuweza mpaka kukistabilize, baada anakuja kwenye hiyo level inaitwa CEO, anarudi tena juu kwenye hiyo success.
Akauweka.
Sasa ile anakuwa na success ambayo inaitwa CEO and founder. Let's go.
CEO and founder. Yeah. Sasa mimi hapo sasa ni zote mbili. I'm a CEO but I'm a founder. Maana yake ni nimefound na nikaimanage, nikaijenga, nikarudi tena juu.
Kwa umefound na ukaenda tena chini kudigi kudigi mpaka ikamanage ikapanda. Yes, ukarudi tena juu.
Umeona mpaka sasa mimi hapo maana kama ni kuajiri na ajiri ma manager, sawa, lakini at the same time I can manage it as a CEO, I overview. Sasa hiyo ndo maana ya kuwa CEO. Sasa hiyo ni kazi ngumu sana ma founder, especially nikizungumza kwenye ufounder, hapo ndo shughuli ilipo, kwa sababu ni mtu ana collect thoughts. Kwa sababu nilikuwa nachunguza siku moja nini maana ya maamuzi. Maana ya maamuzi ni mkusanyiko wa mawazo yaliyokusanywa pamoja, alafu moja likasukumwa.
Likasukumwa mbele bu.
Hiyo bu sasa ndo maamuzi.
Hili ndio tumechagua. Bu hiyo bu.
Ndo maamuzi sasa. Unaona kama sisi ni mkusanyiko
Maana ya maamuzi, inawezekana kama hujasikia vizuri. Maana ya maamuzi ni nini?
ni mkusanyiko wa mawazo mengi yaliyochakatwa, yakachakatwa, alafu moja likapigwa teke likatoka pu.
Bu yako bu, alafu kamoja tu ndo bu.
Mfano kama sisi hapa leo, mpaka umetuona hapa tumechakata mno, tulikuwa na mambo mengine mengi ya kufanya, lakini tukaacha tukaja.
Sana sana.
Kwa hiyo haya ni maamuzi, na watu wengi sasa huwa wanachakata, wanaishia kwenye mchakato, hawafanyi maamuzi.
Yes, kwa sababu wanayataka yaende yote.
No, hawafanyi maamuzi. Yeah, wanaishia kwenye, ndio inatoka sasa depression. Depression ni mtu ambaye ana mawazo mengi ambayo ameshindwa kuyafanyia maamuzi.
Umeshindwa kuyafanyia maamuzi
Sasa ule mzunguko wa yale maamuzi inaitwaga depression au msongo wa mawazo.
wa mawazo.
Mtu mwenye msongo wa mawazo maana yake hana uwezo wa kufanya maamuzi, na ndio maana dawa ya msongo wa mawazo ni counseling, kumsaidia mtu njia ya kufanya maamuzi.
Ndio. Yes.
Na sasa mimi kama consultant ninasaidia mtu kufanya maamuzi sahihi kwenye upande iza wa biashara au upande wa safari.
Ndio.
Mfano, nataka kwenda Canada, nataka kwenda Cambodia, nataka kwenda Marekani.
Okay. Lakini hujui unaanzaje kwenda Canada, hujui unaanzaje kwenda sehemu fulani.
Hajui sasa aende wapi. Sasa mimi nakuja nakwambia sasa, wewe kwa namna ulivyo wewe fanya biashara fulani. Kwa hiyo unakuwa umemuondoa kwenye stress ya msongo wa mawazo kuhusu biashara.
Yes.
Pia kwenye ndoa unakuta mtu sijui niache ama nisiache, sijui nipige leo ama nisipige, nioe ama nisioe.
Au nioe au nisioe au tuzae au tusizae sana au
Sasa ukienda kwa counselor anakusikiliza vizuri, anakuchagulia moja.
ndio.
Lakini pia lazima ujifunze kuheshimu ma consultant, kwa sababu kuna limtu linakuja unaliambia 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 unalishauri vizuri, mwanangu likitoka hapo linaacha kila kitu.
Yes. Na hasa ndugu zangu, of course tukianza na Wasukuma, Wakuria, hata Wamasai, japo na Wamasai tuko naye hapa, yaani hawa
Wagumu mno. Yaani alichoamua yeye, alichoamua ndo hicho hicho.
kuna Wahaya, yani especially hii generations ya hii ya Lake Zone, wakazi wa kanda ya Ziwa wengi wamelelewa kwenye mfumo dume, mfumo dume, yani twende twende, hamna hata kwamba vipi tunaweza twende sehemu fulani.
Yeah, ni ngumu ya ufugaji, mfumo dume. Basi kwa hiyo bwana, hiyo sasa ndo maana ya maamuzi.
Yeah.
Kwa hiyo katika vile vingapi vile sacrifice, determination, dream, ongeza maamuzi, decision making, because unaweza ukawa na hivyo vitu vyote but you are unable to decide.
Determination, dream na hiyo maamuzi, decision making, To decide, you can't decide.
Yeah, you cannot decide on yourself. That's why sasa you need somebody.
So you won't succeed.
Ndio maana mwisho wa siku mtajifunza tu kuwaheshimu watu wanaitwa maconsultant.
Hamna namna.
kwa sababu hamna namna, kwa sababu wao wanakuwa wako professional kung'amua lipi sahihi kwako.
Yes. Kwa kulingana na jinsi anavyokuona na yes.
Kulingana na ulivyomueleza na anavyokuona, anakucheka huyu huyu akifanya hivi atafanikiwa. Umeona mpaka hapo? Mfano labda mtu ni mkulima, huyu mkulima afu anataka kwenda kuuza nini?
Ndio.
Kuuza Tanzanite labda, sawa? Hajawahi hata kuliona Tanzanite lilivyo. Sasa akienda kwa consultant, ama wewe kwa jinsi ulivyo, endelea na kilimo, kilimo kitakutoa.
Ndio.
Ah, mimi nitaka si
Nikafanya uchimbaji wa Tanzanite
wewe tulia. Wewe ukienda huko utachemka, kwa sababu mindset yako consultant ameona hiyo akili yako haiendi huko kwenye nini, kwenye mambo ya biashara namna hiyo.
haipo. Kwa sababu ya what it takes to be there. You don't have what it takes to be there.
Yeah,
Hauna kile kinachogharimu kuwa kwenye hiyo eneo, lakini ulichonacho kinaruhusu kuwa kwenye hili eneo.
pale au unakuta at one time unataka kusoma, unataka kuoa, unataka kufungua biashara, vyote ni main things na vinakuchanganya, vyote ni vya muhimu, vinakuchanganya.
Ni vizuri vyote, ni vya muhimu vyote.
Sasa ufanye kipi? Vinakupa msongo. Umeona mpaka hapo? Mfano mimi saa nyingine unakuta labda nataka nisafiri, lakini nina biashara zangu, nina vitu vyangu vya msingi, nifanye kipi sasa? Vyote ni vya muhimu.
Ndio,
Mwisho wa siku na chakata na chakata na kuja kuona ili bwana, ngoja nikomae na ili hapa. Sasa hapo ndio inakupaga stress, na unakuta wengine wanaumwa vichwa, wengine wanakonda, wanakonda kwa mawazo. Kwa nini? Wanayapitia mengi kwenye akili, mpaka uje uone mtu amefanikiwa amepitia mambo mengi sana.
ndio mengi. Yes,
Sasa wengi hawana muda huo wa kupitia, ndio maana sasa watu wanaamua tu bora abaki pale pale, anaogopa maamuzi.
abaki pale pale, anabaki na uoga wake ambao kwenye lugha nyingine anabaki na umaskini wake.
Yeah, kwa sababu
Yeah.
one of the most important things to do in life ni decision.
Decision making process.
Decision making.
Yeah.
When you decide.
Na last time nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba the most thing I would like to leave to my kids kuhusu kama urisi ni urisi namba moja ambao ningependa kuacha kwa watoto wangu ni kuhusu uwezo wa kufanya maamuzi, decision making process. Hiyo ni process, yani kufanya maamuzi ni process, sio tu wa, hapana, na ni neema pia.
Na ni neema pia, sio kila watu wana uwezo huo.
We will come on that. Yes.
Yeah, there are very, very few people.
Kitu kingine ambacho ni kikubwa sana ambacho nilikuwa nataka kukijua hapa, kuna issue inaitwa Green Card Lottery.
Green card ni status ya Marekani ambayo inakupa mtu kuwa na ukazi wa kudumu, lakini sio uraia.
Ndio, ndio,
Kuna tofauti kati ya green card na citizenship. So green card ni ukazi wa kudumu wa Marekani, na kuna aina nyingi za green card.
ndio,
Kuna green card by marriage, kwamba wewe umeolewa na raia wa Marekani au umeoa raia wa Marekani.
ndio,
By that means lazima utapata green card, utapata ukazi, sio uraia, ukazi wa kudumu wa Marekani, na unaweza ukaishi na hiyo status as long as you want mpaka utakapoamua mwenyewe kubadilisha tena kuomba kuwa raia wa Marekani.
Lazima upate uraia, ukazi. Okay. Wa Marekani.
Sasa hichi ambacho umekitaja wewe kinachoitwa lottery ni bahati nasibu, na Wamarekani wana michezo mingi mno.
Ndio.
Wamarekani wana play games nyingi. Ukienda hata kwenye sherehe za Kimarekani, kabla sherehe haijaisha kuna magemu, kuna malottery, sijui ukifanya hivi unapata hivi na watu wana win.
Unashinda gari, si unashinda nini?
So yeah, so ni nature ya Marekani by the way, wanapenda michezo ya namna hiyo.
Na unawini nyumba. Ndio,
Sasa miaka ya 90 huko nyuma kama 92 hivi, bunge la Marekani, Senate liliona namna gani iwapatie watu hadhi ya kuwa wakazi wa kudumu wa Marekani.
ndio.
Kwa hiyo ikatungwa sheria ya uhamiaji ya Marekani kwamba kila mwaka Marekani itakaribisha watu 50,000 mpaka 55,000 kutoka duniani kote.
Kudumu. Ndio.
Namna gani sasa watakaribishwa? Ili kusiwe na upendeleo, wakatengeneza likitu kama tatu mzuka sasa, kama ndio inaitwa lottery, kwamba sisi tumefungua dirisha tumefungua dirisha, ombeni, mtakapoomba mkishinda basi karibuni, kwa sababu itafutwa njia ya kuunify process, ndio maana ikatengenezwa bahati nasibu.
Unaenda kubeti sasa. Ndio. Aha.
Sasa kwa kila mwaka mwaka wa serikali ya Marekani ambao ni mwezi wa 10, huku Tanzania mwaka wa serikali ni mwezi wa 7.
Okay.
Kwa hiyo kila mwaka wa serikali wa Marekani wanafungua dirisha, mnajiandikisha, mnajikimbiza kimbiza, jiandikieni, na moja kwa moja inafika mwezi wa 5 wanafungua. Kama juzi wamefungua, sasa walioshinda wameshinda. Niko na message za watu walioshinda.
Ndio.
Kitu wanatakiwa watu kujua ni kwamba hii ni bahati nasibu au usipate, na pia ukipata ina vigezo na masharti.
Nasibu, yani unaweza ukapata au ukakosa tena.
Masharti yake ni kwamba cha kwanza lazima uwe umefika elimu ya high school form 6.
Ndio.
Uwe na form 6.
Kama hauna form 6, uwe na uzoefu wa kazi, qualifying work experience ya miaka 2.
Ndio.
Kuna point wanaita SVP, special vocation, SVP, special vocation point. Hizi point wakizi accumulate wao wana kwa mfano 7 point something, kuanzia point 7 kwenda juu, wanazia equivalent na mtu ambaye kwa mfano mimi ni director. Mfano mimi kama director, je, ningekuwa nimeenda kusoma, ni mtu wa elimu kiasi gani anafaa kuajiriwa kuwa director? Obvious, lazima awe na degree, lazima awe na degree.
Uzoefu. Oh, yeah, of course kwenye elimu kwanza academically lazima uwe degree.
Lazima awe na degree. Mtu ambaye ni director, mtu ambaye ni director lazima kama mtu anakuja kuajiriwa, mfano nataka nikuajiri, of course lazima uwe umesoma na lazima uwe na degree au masters na kuendelea.
Ndio. Lazima umesoma.
Sasa wanachukua, mimi ni director, mimi nimekuwa director labda kwa miaka 2. Je, kama ningekuwa nimeenda chuo, nafasi hiyo anafaa kuajiriwa mtu wa elimu kiasi gani?
Ndio. Wa degree to assume, yes.
Wa degree. Kama ni wa degree, basi zinachukuliwa hizo point sasa zinawekwa pale za uzoefu wako kwenye level ya degree, kwa hiyo una qualify.
Za ule uzoefu wako zinalinganishwa kwenye level ya degree. So una qualify kama kuwa kwenye okay.
Yes. Lakini sio kila nafasi, kwa sababu mfano labda una work experience ya kupika na wewe sio chef, hujasomea, unapika mandazi, hawezi hizo point hazijai. Labda kama we ni professional chef unafanya kazi labda kwenye hoteli za 5 star. Kama unafanya kazi, kwa mfano ukienda kusema mimi ni chef wa Serena Hotel, then wanaangalia Serena Hotel wanaajiri chef mwenye elimu ipi, sawa?
Ndio.
Then wanachukua hiyo elimu yako wanaiquiva pale, ikipatikana hizo point umeshinda, vinginevyo imekula kwako, ni bahati nasibu.
Okay.
Sasa kuna watu hawana bahati.
Na ndio nataka kusema hiyo kitu kwamba kwanza nataka kujua ushawahi kufanya hiyo nani?
Yeah, of course mimi nishaijaribu kwa kufata mkumbo.
Okay, how many times? Kwa kufuata mkumbo.
Two times.
Kwa nini ulijaribu kwa kufuata mkumbo?
Yes, kwa sababu ni bahati nasibu.
Na sio kwamba nataka sasa na mimi mwaka huu niende au nishinde.
Sasa mimi nilikuja kugundua kwamba mimi sina bahati.
Eh?
Hey, mimi sio watu wenye nini.
Wenye bahati.
Kwa historia ya maisha yangu nilikuja kukaa nikatrace.
Msikize mwana kwetu anasema aliwahi kugundua. I don't know how long it took you kugundua kwamba
Mimi it took me a lot, more than 30 something years kuja kugundua kwamba kumbe mimi sio mtu wa bahati.
more than 30 something years kuja kugundua kama mimi simo kwenye watu wa bahati, sina bahati.
Kwa mimi
Tujue wewe hasa ni nani?
ikiitwa wa bahati mimi sitoki, kwa sababu mimi najua simo, ila
Kwa Tanzania nzima njoni hapa uwanjani, haya wale ambao wenye bahati piteni huku.
mimi simo, ila ikiitwa wa kupambana mimi natoka,
Wengi. Yaani wanaoenda kwa kutumia akili zao, nguvu zao, jitihada zao, elimu zao na ndoto zao, yani kwamba kulazimisha, wakulazimisha kwa lugha nyingine.
nguvu zao, jitihada, nitaenda, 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 kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kulazimisha mambo kutokea. Sawa. Sawa ndugu yangu, I'm too professional in forcing things to happen. Okay, but siendi mimi, maana najua kwa sababu mimi unajua nilikumbuka vipi?
Wakiitwa wenye bahati huwezi kwenda. Of course,
Nilikumbuka miaka ya 90 niliwahi kutumwa kwenda kununua kofia ya mtoto.
ndio miaka ya 90 na
90 huko kulikuwa na baridi, mimi natokea Arusha.
ndio
Sasa kuna yale makofia yale ya kuvaa yale ya uzi, nikapewa shilingi 150.
ndio
Sawa, nilikuwa ninunue nguo za mtoto. Nikawakuta wasema ukiweka hapo umepata, ukiweka hapo umechemka, wala nafunga mikanda na penseli.
naona wengi najua umejaribu kukutana na washikaji.
Sasa mimi bwana, si nikaweka, najaribu bahati, jaribu bahati nasibu. Eh bwana, ikaliwa.
Yale ikapigwa
Eh bwana, 150 zikaliwa.
na miaka ya 90 na 150, kwani wewe 100,000 na sehemu hiyo
Shukuru. Tena lia 50, tena lia 50 ilikuwa kwanza la karatasi mamia mia.
50,000 tu la noti
Yaani ni hivi rundo la, kuna 20, 10 za makaratasi 10.
tano, kuna moja moja zile shilingi moja.
Sasa e bwana, wakala bwana, walivyokula. Bahati nzuri sasa mimi ni Masai, nilikuwa na hizi zana, nilikuwa na hii, alafu hii ni rungu, alafu nilikuwa na hii hapa,
Aha. Hii ni nini? Ni fimbo ni? Yes. Mbona mimi nilikuwa sijaiona hii?
huwezi kuiona. Sasa wale jamaa waliokula hela zangu nilishangaa kwanza, nikaipiga kwenye jiwe hivi. E bwana, nikaambia
Ukaongea Kiruga kwanza.
sasa mtatoa hela za mbona siku hiyo kamari iliahirishwa mwanangu, nirudishie hela zangu. Ndio nikajua kumbe watu wa kamari wanaweza kurudisha hela.
Wanarudishaga.
Walirudisha
Ila sasa mpaka ijitokee itokee.
mpaka itokee kulazimisha. Ndio maana mimi ni wa kulazimisha, sikuwaomba wao, si bahati nasibu.
Kwa sababu wewe kulazimisha ukalazimisha.
Mimi sasa siombi, mimi simo kwenye bahati, mimi nalazimisha hela zangu zirudi.
Haumo kwenye bahati. Hiyo yaani kamari walikuwa wanachezesha bahati nasibu. Mwana kwetu Akajaribu, labda tuite kimakosa au labda ndio ile alianza kupima kama ana bahati, kwa sababu sio mtu mwenye bahati, akaliwa.
Ndio na nilikuwa bado sijajua kwamba mimi sio wa bahati.
Kuliwa akakumbuka yeye ni wa kulazimisha, akagundua ile hela hawezi kuiomba kwa sababu ile ni bahati nasibu, ikabidi kutumia nguvu na kulazimisha kuipata ile hela.
Imeenda.
By the way, he got his money. Kwa kuna nimepata idea nzuri sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, unanisikiliza sasa hivi hapa kupitia hapa online ya Paul Magola, lakini kama Fumbuka Online TV. Kuna kitu kimoja, of course kuna watu wana bahati brother, kuna watu wana bahati bana. Anaweza akawa anakaa ndani, wewe unaenda kusota kusota huko, akaja akapigiwa simu yeye akaenda akapata kazi, kama hey, Joseph hey, au Eliza hey, njoo uje ukae hapa hivi na hivi, kuna issue, kuna issue. Akienda anaenda anakuta kweli ajira. Wewe ambaye una bahati brother, ukikaa naye utakufa na njaa. Kwa hiyo ni lazima kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kujipima kama una bahati au hauna bahati, na kwa sababu ni vizuri ukajua career yako, wewe una bahati au hauna bahati, na ukishajua hiyo issue basi yule ni mamba eh.
Ukajijua sio mbaya. Yule ni nani? Hao ni kenge tu ndugu yangu.
Yule amna.
Hao ni kenge, wako watatu.
Fisi maji ni wengi sana wale, ni fisi maji.
Wanaitwa fisi maji.
Yeah, ni fisi maji wanakuwa kama mbwa lakini wanaishi majini. Nimekumbuka kuna siku moja mmoja hivi walimuua hapo usiku.
We.
Ni fisi maji na wanaliwa pia, au kama samaki, ila pia wana nyama. Na nyama yao ni tamu sana, wanakula samaki pia. Kwa kuna wewe tusikiliza hapa, tuko ziwani, tuko ziwani huku, tuko beach. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanza kuchuja, kugundua uweza una bahati au hauna bahati, kwa sababu ukigundua kama una bahati au hauna bahati, ni virahisi kuweza kujua kwamba uchague nini. Kama huna bahati, maanake anza kutumia nguvu na kulazimisha. Kama una bahati, na hiyo inakupa picha kwa collection of stuffs. Mfano, wakati wanakuambia miaka ya 90 na kitu, he was too young, alijaribu kucheza bahati nasibu akaliwa, ashtuka, mbona bana nimeliwa, mbona kuna watu wengine wamekula. Akaanza kucollect from there na matukio na mengine na mengine na mengine ambao watu wengine wanabahatisha, yeye unakuta tu yuko nje, wala watu wengine wanabahatisha, yeye yuko nje.
Simo. Ila na mimi sasa zile zangu za kulazimisha na wao hawataki.
Za kulazimisha sasa wenyewe hawezi kupata.
Hao wa bahati nao hauko hawapo.
Kwanza ni waoga.
Umeona mpaka kwa hiyo bwana, ndio hivyo ndugu yangu, mimi sina bahati, mimi ni wa kulazimisha.
Ndio. Of course mimi pia huwa sina bahati. I think you know.
Yaani mimi nikikuta vya bure, mimi mpaka leo bro, sina chochote mimi nilishawahi kupewa bure.
Eh? Ukisikia sanda kalawe, amina, mwenye kupata apate.
Sitokei.
Hey, vu, wewe una kazi zako kama vile kama huna shida, wakati na hiyo shida unayo.
Mimi nakaa sana simo, ila najua simo, ila nikisikia sasa kwamba imewekwa tupiganie, mimi tutapigana ni mawili, waniue au niwaue, basi nitachukua kwa namna hiyo, lakini sio kwamba eti nitegemee vya bahati au vya bure.
Kwa sababu ile ukienda utapoteza muda wako. Tutumie nguvu sasa. Au uwe
Mimi kwanza siamini vitu vya bure, siamini.
shughuli na vya bure of course havipo, na kama vipo vinakuwa vina interest fulani fulani.
Na kuna mtu ameshalipia
Yes, kuna mtu ameshalipia. Unaweza kwa moja moja sema kwamba unapanda kwenye gari shtuka tu umeshaambiwa kwamba nauli yako imeshalipwa, hujui umelipiwa na nani.
au bili imelipwa.
Wataku au bili imelipwa. Lazima ugeuke uulize bana. You have to be curious man. Kwa kitu ambacho ningependa kusikiliza kukuambia wewe mtazamaji wa Fumbuka TV, lakini niko na Paul Magola pamoja na Mwana Kwetu is the founder wa makampuni mawili makubwa sana, Shoshana Africa. I know Shoshana Africa is very popular, lakini na Shoshana Africa inahusika na mambo ya usafirishaji wa watu nchi za nje.
Yeah, Elato Company.
Kama utakuwa una swali lolote ama ungependa kujua kitu chochote zaidi, you can comment below, andika hapo chini kwenye Paul Magola hapo, weka tu chini kwamba bana, mimi niko na moja mbili tatu, mimi nita connect, nitafikisha maswali yako kwa Mwana Kwetu, alafu utapata muda wa kuweza kujibiwa, na kama unahitaji of course, labda unapenda kusafiri kwenda nje, tutakusaidia kuweza kufikia malengo yako. In case Mwana Kwetu have something to share,
No, well, really thank you for hosting me.
yes,
Watu wa subscribe kwenye hizo channel na itakuwa poa sana.
ndio.
So I really appreciate.
Yeah, of course unaweza kwa subscribe hapo chini, lakini pia Mwana Kwetu ana online TV yake ambayo inafanya vizuri sana, inaitwa Arrival TV.
TV, Arrival TV.
Arrival TV. Arrival TV ninaongelea tu kuhusu hizo issue za kwamba unaweza vipi kusafiri kutoka hapa kwenda sehemu fulani, unaweza vipi kufika sehemu fulani hivi na hivi, unaweza vipi kwenda yani, na ukishasikiliza, kuna sometimes nimewahi kumwona na mkonsati mtu fulani, baadaye akamwambia na kutumia video link fulani, nenda sikilize video, alafu ndo baadaye tuje tuendelee kuongea. So you can please subscribe to the channel Arrival TV, alafu kisha subscribe Kama utakuwa na swali, you can listen the videos below.
Yeah, a lot.
Alafu baada ya hapo pia unaweza ukauliza swali ambalo uko nalo. Guys, we are willing to help you. Unataka kukua kibiashara, kijasiriamali, kitu chochote kile tuandikie pia hapo chini. Na kama unataka kufanya biashara kimataifa, next time nitakuwa namuulizia kuhusu biashara, tofauti ya biashara za kimataifa na za kitaifa, alafu tofauti za biashara ya haya mabara makubwa na bara la Afrika. I know wengi mnatazama kupitia Afrika na you can learn something from this differentiation. Unaweza kujifunza vitu kwa sababu he is doing international business na he is doing national business. Anafanya biashara ya kitaifa na anafanya za kimataifa. Kwa from there you can learn something. Mimi naitwa Paul Magola, mtoto wa asili ya Magola wa kwanza wa kiume. Niko na my brother from another mother, mwana kwetu aka Masai Mbishi aka.
Mwana kwetu. Yes.
Kwa hiyo sisi kwa jumla hatuna bahati.
Ni wabishi.
Ni wabishi, hatuna bahati na hatutegemei tena bahati.
Mambo ya bahati pelekea bahati buku.
We know we shall win life and we are living our life sometimes.
Yeah, and we are okay.
We are in progress, we still going.
We are okay with that.
With the help of God you can do so.
Yeah.
Subscribe below, alafu ask your question. God bless you.
Amen.
Thanks for coming, bro.
You're welcome.